Kila mtu anakuwaka na problème yake mwa hivi tuko 8 milliards plus mwa hii monde. Utakia réaliser kama ka problème kako hakasumbua hata mtu. Unakuwaka tu njo uko unajiinquiéter, batu batasema nini, batu wataona nini. Ah, ongea batu abakuangaikie. Kila mtu kuna problème yake, jifocaliser na vyako. Unaona hata sasa magari zinakuwa ziko kwa embouteillage pale, mkila gari kila mtu kwa vyake, utamwona tu sasa na huyu mtu ko bien, kwa mwenye na waza hapa sijui iko magonjwa kwake, kwa mwingine hapa sijui vitu vilifanya, kwa mwingine hapa anafukuziwa mkazi, kwa mwingine, kila mtu iko na problème yake. Jifocaliser na yako. E, acha kukuwa nafuatilia wao watu watasema nini na nini, na ile itakupoteza. Jiconcentrer sur ta vie, na ile ndio yenye iko important sana. Acha kuwa naishi juu ya watu wengine, acha jua kupendezesha watu wengine, jipendeze kwanza wewe peke, jifurahishe kwanza wewe peke, vile vingine vitakia fuata nyuma. Uko tunekala unajiinquiéter, na nikifaa hivi batasema nini, nikifaa hivi bajirani batasema nini. So nakosaka banakuwa wapi na banasema nini, banakusaidia ku nini? Pourquoi unapenda tu uoneshe sasa vitu biko bien na ile sasa vitu biko faux? C'est pas mtu anaangalia keno vraiment mnakuwa mwe monde inakuwa seul, hakuna mwingine mwenye anakusaidia. Ndio maana il faut kujikaza, kuwa unajiconcentrer sur toi-même, concentre-toi sur ta vie. Ni ile yako tu peke ndio uko nayo. Bakisema wakati dunia bakuonesha tako huko hauko hata ka point, tuko ba mingi sana, vitu vya mingi sana biko napitikana mdunia. Concentre, priorité ni wewe peke kwanza. Shi wengine tunafuata nyuma, achana vishi tutasema, achana vishi tunayua, achana vishi tunawaza juu yako. Jiconcentre sur ta vie, jiconcentre na problème zako, jushie hatuhangaiki byako. Parce que utaya vile sikia kia kudécevoir, ushatia espoir, espoir, batu batasema nini, batu watafanya nini, batu habangaike. Kila mtu kuna problème zake, kila mtu kuna shida zake. Alors concentre-toi sur ta vie, na itakusaidia sana juu ya kutravailler nini unafaa ongeze, nini unafaa urekebishe, nini unafaa utengeneze. Unaona, ni wewe peke tu acteur wa filmu yako, ni wewe peke, wewe ndio acteur principal, wewe ndio kila kitu. Chikaze sana. Goma tuko pale le 10 avril, tuko na conférence kubwa sana, c'est du jamais vu. Na mabillets ziko naenda, réserver place yako. Bukavu vendredi le 17 avril, du jamais vu encore, avoir un grand thème sur le changement de mentalité yenye iko réparti mu vitu ya mingi. Il y aura aussi des invités, il y aura des thèmes et autres choses. C'est un rendez-vous à ne pas manquer. Ukikosa unakosa ya mingi sana vya hautaweza tena récupérer. Kwa utasema tunaorganize ile ingine, c'est tena itakuwa wakati gani, mais tu auras déjà perdu. Sipendi ukose, napenda tukutanane pale. Et merci beaucoup kwa wote kwa soutenir, uko hata mbali, uko à l'étranger, unapenda kusoutenir, niandikie tu kwa numéro na tutashukuru sana. Uko mbali unaona uta participer, unapenda kusoutenir, tuandikie. Uko sponsor, uko na kitu unaweza saidia juu ile événement, niandikie, tuongee na wewe na ndafurahi sana hii kitu ikipita avec succès. Tunajua Mungu mbele na kitu chapanga, kila kitu kitatoka bien. Mimi naasson ni ADISI za naasson, tukutanane tena à la prochaine, comme d'habitude, même lieu, même place. Peace.